Hello. Hello.
Poa.
Hello. Habari yako?
Poa sana.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Masi.
Masi, uko upande gani wa Kenya, my sister?
Mimi niko Washororo.
Washororo ni upande gani huko, my sister?
Washororo upande wa Juja.
Kesi yako ni gani, my sister Masi, kutoka upande wa Juja?
Kesi yangu.
Ndio.
Kesi yangu ni bwanangu, tumesosana
Bwanako mnazozana.
kabisa.
Kwa nini mnazozana na bwanako? Shida iko wapi?
Akishika mshahara hatushughulikii,
Akipata tu mshahara hivi bwana aonekane kabisa, anashughulikia kina nani hao?
anashughulikia nini wanawake.
Wanawake. Hawa wanawake unawajua?
Na wajua.
Unawajua kivipi?
Kuna mwanamke mwingine tumesumbuana na yeye sana.
Ukisema mnasumbuana unamaanisha kitu gani?
Ana nini tunaishi na yeye karibu,
Huyo mwanamke
mwanamke
karibu inamaanisha nini? Mnaishi ploti moja, ploti jirani, ama karibu kivipi?
anafanya maid,
Yeye ni maid.
yeye ni maid
Ndio.
kwa Kafoko
Kwa Kabogo.
estate.
Mheshimiwa, oh, Kabogo Estate.
Anaitwa Stella.
Anaitwa Stella, ndio.
Sasa akinini hapo kwa Kafoko hapo kwa estate, naweza toka nikae hapo nje na tuingie ndani na nimchukue na atoke, na nikipiga simu bwanangu achukui.
Ehe. Ndio. He?
Akitoka bwanangu nikimpigia simu achukui, na bwanangu anaweza kaa hapo nje hata siku mbili ama wiki mzima bila kumuona.
Ngoja nikuulize aje. Wewe unaishi Kabogo Estate.
Nilikuwa naishi hapo lakini nikahamia Juja, nikatoka hapo nikaona ni stress wananipea.
Na ukimuuliza bwanako kuhusiana na huyu maid ambaye anafanya kazi kwa Kabogo Estate, anasema kitu gani?
Ananidanganya, ananiambia mwanamke mwenye ameamua kumurisha nafaa ninyamaze nikae chini kwa nyumba na nifunge mdomo, au akimurisha tu ameamua kumurisha, unaona?
Ehe. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nikasema hii itawezekana juu yule mwanamke akishika mimba si mimi bado atarasimisha ingie tuolewe wawili, na mimi miaka yangu ikafika ya kuwekelewa bibi.
Ehe. Kwa hivyo wewe hutaki huyu mwanamke endelee na bwanako, maanake huenda akashika mimba na bwanako akawa mke wa pili.
Hivyo
Na labda ushai kumwongelesha huyu mwanamke ile one on one, ile mazee achana na bwanangu.
niliambia mkubwa wa security.
Akaambiwa
Nilimweleza mimi face to face, nikaambia mkubwa wa security, ambia mwanamke aongeleshwe awachane na bwanangu.
bwanako anafanya kazi gani hapo Thika?
Mimi bwanangu ni security watchman.
Bwanako. Oh, bwanako ni security. Sasa security anaifanyia wapi? Hapo pia Kabogo Estate.
Alikuwa anafanya hapo ndani, lakini wakati aliona nimeanza kujua hiyo maneno alibadilisha. Sasa anafanya kampuni ya Ivory Kenyatta Road.
Ndio. Kwa mara mwisho kumekuwa na communication between bwanako na huyu msichana ni lini?
Bwanangu penye niliona pesa amejaa na ujanja na anaenda anamaliza hata wiki moja bila kutuachia chochote kwa nyumba na mtoto kwa mkono,
Ehe. Huyu mtoto uko naye ni miaka mingapi kwa hivi sasa mami?
mwaka moja na miezi 4.
Oh my God.
Sasa mimi penye ilifika nikaona imezidi, bwana wangu nampigia simu namwandikia message namwambia hatuna chochote kwa nyumba, jamani nimefinyika.
Ndio.
Alimalizia kuniambia Masi, na nimefika sasa nitamalizia kurudisha bibi mwenye nilikuwa naye mbele.
Ehe.
Unaona?
Kwa hivyo alikuwa na bibi mwingine kabla ya kuoa wewe.
Alikuwa na bibi mwingine. Sasa wakati aliongea hivyo akanichafua roho.
Ndio.
Nikamwambia badala ya kuoa yule si uoe huyu mwenye ananionyesha madharau.
Ndio.
Juu yeye ndio tosheki na mimi, huyo ndio natosheka na yeye.
Ndio.
Nikafika nikaendelea kusukuma nini, natoka asubuhi narudi masaa ya jioni, na sikuelezea mtu naenda wapi mimi.
Ndio.
Sasa penye alisikia huruma, akapigiwa simu akaambiwa huyu bibi yako ni kama amepata kibarua mahali fulani.
Mali fulani. Ndio.
Unaona?
Naona.
Ikafika tarehe, nikaendelea kuenda kutoka tarehe 12 mpaka tarehe 23.
Ndio.
Tarehe 23 alikuja nyumba yenye tulikuwa tunaishi ni ya mabati na dirisha ilikuwa inafungwa.
Ehe.
Akafungua dirisha na akatoa blanketi kwa nyumba.
Eh.
Blanketi ilikuwa alinunua blanketi ilikuwa na hangi kando ya ukuta.
Ehe.
Sasa penye alichukua, na hapo mbeleni alichukua mashine kwa nyumba.
Eh.
Hiyo mashine penye alichukua mbele kabla achukue blanketi, nilimfuata nyuma nikamuuliza unapeleka wapi mashine?
Eh. Ehe.
Akafika kwa njia, nikimuendelea kumfuata, alichukua pikipiki na akatoroka na akaniwacha kwa barabara.
So anakuja nyumbani akichukua vitu polepole polepole akipeleka kwa ile nyumba nyingine ambayo anaishi na ule mwanamke mwingine.
Anapeleka kwa ile nyumba yenye alikondeshea yule mwanamke.
Sasa mami, unataka tufanye namna gani? Unataka tukusaidie namna gani katika KesiMashinani?
Penye ilifika tarehe 24 nikatoa vitu kwa nyumba kidogo,
Ehe. Eh.
nikakuja karibu na kibarua Chuja,
Ukabadilisha nyumba ukahama.
badilisha nyumba, nikawacha mtoto na vitu kidogo hapa Pepikea.
Ndio?
Sasa penye niliwacha mtoto huko hiyo date 24 nikatoka na vitu kidogo, kurudi sasa masaa ya jioni nikapata ametoa huyo mtoto Pepikea na akaenda akaniripoti polisi, akasema nimetoroka, nimewacha mtoto.
Ndio. Oh. Ehe.
Sasa penye nilirudi nikapata amechukua mtoto na
Ameenda na mtoto
akaenda na mtoto. Sasa 25 nikaenda nikaripoti
kwa polisi.
kwa polisi. Sasa ni polisi nikaambiwa bwanako bado amesharipoti, akasema ulitoroka na ukawacha mtoto nini.
Eh.
Kama ningekuwa natoroka mtoto nini, kama ningekuwa natoroka mtoto si ningetoroka tarehe 9 wakati alichukua mshahara.
Ukweli.
Kwa nini nilivumilia hiyo njaa mpaka tarehe 24 ndio nikuje kutoroka mtoto nikiwa na pesa?
Sasa mtoto kwa hivi sasa yuko wapi? Alipatikana mtoto?
Mtoto alininyang'anya, sasa ameweza kunidanganya danganya, anasema ako Nairobi, ako wapi? Sasa sielewi mali yako na mtoto wangu, naumia kifua maziwa.
Oh.
Leo ndio nimeambiwa niende polisi. Hata niliwaelezea nikawaambia singeweza kutoroka mtoto wangu wakati nilikuwa nikiwa na pesa, nimetafuta kibarua nimepata, hata kama ni 100 napata, nilikuwa nakula na mtoto wangu.
Oh. Na Steve anaweza kuwa yuko upande gani? Yuko Thika bado?
Nilisikia jana akiniambia ako Nairobi, nikapigiwa simu kutoka huko nikaambiwa ako huko Makongeni, akauza kitanda akatoa vitu vingine akatoka naye.
Ndio. Wacha tujaribu kumpigia simu tujue yuko upande gani. Sawa sawa.
Sawa.
So sad. Hii ni sad story by the way.
Sana sana. Mama anaenda juu chini kwa minajili ya mtoto wake, lakini ngulusumu tu from nowhere yani, kwa sababu tu ya mtoto mwingine wa kike.
Ah. So sad. Very sad.
Wanaume lakini wakati mwingine pia.
Hello?
Hello Steve.
Eh,
Habari yako my brother?
nzuri sana.
Uko salama?
Eh,
Unaongea ni kama umelala bro.
eh,
Umepumzika kidogo.
eh,
Salama sana. Sasa Steve, mimi naitwa Mr.
eh,
John Karaja.
eh,
Ningelipenda kuongea na wewe mambo ya kizee kidogo Steve, na kupigia kutoka Thika.
sema. Eh,
Sasa habari yako lakini Steve,
niko salama.
sijui utanipatia dakika 5 tuongee kizee.
Sawa. Eh,
Steve, sasa Steve, ni kuhusiana na bibi yako jamani, kuhusiana na bibi yako na mtoto ambaye ulimchukua Steve na kadhalika.
eh, eh,
Bibi yako amekuja akaniambia vitu vingi, ameniambia story mingi sana by the way, eh?
eh. Hapo ni Radio Maisha.
Ah, okay, sawa basi.
Hapo ni Radio Maisha, ni sawa, haina shida.
Okay, ni Radio Maisha Steve, acha niache kujifanya. Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Eh,
Ehe, niambie iko namna gani Steve? Hii story iko vipi?
sasa hii story yenye anasema yote, mimi nafanya kazi pande ya Gatundu na mimi nakaa Makongeni hapo kwa Kabogo kanaitwa Kasiaki.
Ndio? Ndio? Ndio?
Mimi nimetoka kazi saa 3 nikapata karibu wiki kuanzia mwezi huu tarehe 8,
Ongeza sauti kidogo Steve tukusikie, ehe.
nakwambia kuanzia tarehe 8 sikumumpata, alikuwa anaenda, natoka kwa nyumba saa 10:30 yeye hajafika.
Ehe.
Mimi nikasema ni sawa, haina shida.
Ndio.
Mimi nikakuja nikakaa juzi tarehe 24 nilipata asubuhi saa 10.
Ehe. Asubuhi saa 10.
Alibeba kila kitu kwa nyumba.
Yeye ndo alibeba ama wewe ndo ulibeba?
Yeye alibeba kila kitu kwa nyumba, amewacha mtoto hapo. Nimepata mtoto amelala kwa barabara,
Are you sure?
mtoto ni wangu.
Ehe.
Nikaona sitawacha mtoto, nitachukua mtoto
Kwa barabara vipi Steve? Ngoja nikupate vizuri. Alikuwa kwa barabara nje, alikuwa kwa barabara, yani barabara wapi? Highway, barabara gani unaongelea?
kwa barabara. Mali najua tunakaa kwa hiyo ploti, tunakaa karibu na barabara, na amefunga mlango.
Ehe. Ehe. Asubuhi saa 10 asubuhi mtoto amelalishwa hapo nje.
Yeye amemwamsha saa 10 na ameenda amepeleka vyombo. Sasa vyombo ni mzuri kuliko mtoto.
Ndio?
Mtoto hana maana. Mimi kukuja kufika saa 3 mlango amefunga, mtoto hajakula na ako hapo.
Eh? Ndio?
Mimi kuchukua mtoto ni kumshika kidogo akalia, sababu ni wangu, akalia kidogo na akalala.
Ehe.
Mimi nikakaa hapo nikanunua chakula akakula, nikamwambia sasa kenye kiko, nikaambia neighbors akikuja hapa mwambie baba mtoto ameenda na mtoto.
Eh. Ndio?
Kutoka hapo nikaenda kwa mzee wa kijiji.
Ehe.
Kutoka hapo nikaenda police station Makongeni.
Ehe.
Bado niko inafaa nirudi huko jana, niko na shughuli mahali huyo mtoto atakaa, sababu hata sijui mahali saa hii anakaa.
Ngoja nikuulizaje Steve.
Yes.
Hii story yote imeletwa na nini? Imeletwa na wewe kuwa na mpango wa kando katika hiyo Kabogo Estate ama nini imeleta story yote?
Hiyo mpango wa kando, yeye aliambiwa fitina.
Eh. Mbona anasema kwamba wewe ulihama na kwa hivi sasa unaishi na mwanamke mwingine hapo Thika?
Hakuna mahali mwanamke saa hizi sina makao, nitahama aje na vitu alibeba kila kitu. Mimi hata saa hizi sina makao, ninatafutia tu mahali, hata huyo mtoto nawachia mahali ninalipa.
Sasa ngoja nikuulizeje Steve, eh? Unapanga namna gani na mtoto? Maanake mamake anasema kwamba maziwa yamejaa katika matiti pale vile anaumia, mtoto anafaa anyonye.
Mama yake hata akiwa anasikia, mama yake ndiye aliwacha.
Eh.
Si vyombo ni mzuri kuliko mtoto.
Ndio.
Hivyo wacha akae na vyombo, mimi nikae na mtoto wangu, sababu mimi ni baba mtoto. Na yeye alichukua vyombo yangu.
Ehe.
Sasa mimi sina makao, mtoto ninalipia. Kulingana mtoto ni wangu, singewacha mtoto ate.
Hebu Steve, hebu ongea naye alafu nataka tumalize maneno kizee, sawa sawa?
Sawa.
Huyo hapa. Mama Masi, hebu ongea na Steve na muongee kiutu uzima mwelewane. Ongea na Steve.
Hello. Sio kwa ubaya Steve, mimi nilikuwa nakupenda. Lakini madharau yenye ulianza kunionyesha na huyo mwanamke, wanapita na sister yake wakinicheka, wakinidharau, wanapita wakikuita, nikiona na macho nyongeza, ndio roho ilichafuka. Sasa kuna wakati mwingine, wakati alipiga simu yako niliandika message, nilimwandikia message nikamwambia nini, awachane na bwanangu. Hata wewe ulienda ukamwambia hata wewe si bwana yangu. Umenielewa? Huyo mwanamke ndio ulimpea nguvu, akaanza kuzunguka na kuongea matope mbele ya watu, nikaanza kudharauliwa, kuchekwa na kila mahali. Unaenda hata wiki mzima bila kukuona nyongeza, hata mshahara ulishika tukihangaika njaa kwa nyumba nyongeza.
Mimi ni
Mas, hiyo story yote ushatuambia. What do you want?
Nasema nihurumia, nirudishie mtoto, nimeumia.
Akurumia kuregeshea mtoto muumia.
Nimeumia. Mtoto akiwa mkubwa anachukua ama penye anafanya usiku, aniletee mtoto usiku nilale na yeye, mchana naweza chukua mtoto akae na yeye penye anataka, anirudishie mtoto nilale na yeye.
Steve, tuongee kizee Steve, eh? Ni ukweli amekosa huyu mama. Ni ukweli amekosa kumwacha mtoto pale vile, ni kosa kubwa sana. Yeye alijali vitu akaacha mtoto. Ni ukweli ni kosa kubwa Steve. Lakini kwa heshima na taadhima, msimuingize mtoto katika mambo yenu ambayo hamuelewani Steve jamani. Huyu mtoto vile ninavyodhani Steve, kusema tu ukweli, anahitaji mama yake kwa hivi sasa. Steve, tafadhali jaribu kuregesha roho nyuma, jaribu kuketi chini na mama, jaribuni kuongea. Ona vile utampatia mama mtoto angalau kama ni kunyonyeshwa aendelee kunyonyeshwa Steve. Tafadhali, ndio ombi langu na kuomba Steve.
Mama ni alibeba nyumba mzima, afadhali yeye
No, hujanijibu Steve. Steve hujanijibu. Kwa ufupi unataka exchange, upatiane mtoto, upatiwe vyombo.
alete vyombo yangu yote. Yeye akitaka achukue mtoto, kama hataleta vyombo, mtoto hakuna. Akae na vyombo, mimi nikae na mtoto, sababu mtoto ninaanza naye zero sasa.
Ngoja nikuli. Okay, Steve. Masi, kulingana na wewe, unaona ni kitu gani ambacho unaweza kusacrifice? Utasacrifice mtoto ama utasacrifice vyombo?
Nataka mtoto.
Basi sivyo, anataka vyombo, mregeshee vyombo, chukua mtoto kama hivyo ndo anataka. Because sijui kwa nini tuna argue vyombo na mtoto surely.
Hii jitolee kwa ajili ya mtoto wako tu.
Basi wewe jitolee, kama ni vyombo anataka mpatie vyombo, uchukue mtoto.
Anza maisha tena.
Vyombo utanunua. Vyombo ni mali ya dunia, utanunua Masi, sawa sawa? Mregeshee vyombo, uchukue mtoto.
Ako wapi?
Uko wapi Steve? Uregeshewe vyombo vyako umpatie Masi mtoto.
Yeye anauliza alihamia wapi? Asiniulize hiyo swali. Mimi sababu sina
So unataka
Virudishwe wapi basi?
chochote.
okay, vyombo viletwe wapi Steve?
Muulize ako na vyombo, yeye ndiye alipeleka mahali alijua.
Ndio
Nampigia simu hataki kushika simu yangu.
Unataka virudishwe wapi?
Steve, viregeshwe wapi vyombo?
Yeye kuja tuongee kama hiyo imeleta anataka, aiambie mimi kama alijua. Jana.
Masi fanya hivi. Steve anataka mkutane leo muongee hii story kama bwana na bibi na msameane. Uko tayari
Kitu kibaya ananidanganya. Kama jana alisema nini, ako hapa nini, alisema ako Nairobi na ako Makongeni.
Steve?
Sasa nashinda nikizunguka sasa
Mimi nimemwambia hivi,
Okay, Masi sikiza.
nipigia simu.
mimi nakupata.
Anadanganya.
Steve afanye aje?
Afanye hivi. Mimi nimemwambia sasa hivi, nimetokea kazi nikamwambia niongee na yeye, ndio before niende nichukue mahali mtoto wako, nikuje na yeye.
Ehe. Ehe.
Unaona?
Ndio.
Mahali ameniambia sikumpata. Nikakuja nikafika mtu jingine hakuna, niambia amechoka na mimi namdanganya tukutane police station.
Okay tu.
Kumaliza anajua jina anafanya, nikamwambia kama uko na mwanaume mwingine uniambie. Akaniambia hakuna. Kwa nini ananiambia?
Okay, Steve my brother. Steve my brother. Mwambie mkutani wapi sasa? Mwambie mkutani wapi?
Yeye nimemwambia nipe 30 minutes wakati nimefika hapa nikamwambia tukutane hapo kwa stage niongee na yeye.
Oh. Okay.
Niwache mtoto niende niongee naye, tukikubaliana mtoto ni hiyo ni bibi wangu na mtoto ni wangu.
Okay. Okay.
Hizi sitaki nimuone kabla sijaonana na yeye na mtoto. Nitawacha mtoto tuje tuongee hivyo, alafu akiniambia kenye tutaelewana, nitabaki na vyombo.
Sawa, tumalize.
Ni sawa Steve, mkutane wapi sasa? Unataka mkutane wapi?
Nimemwambia saa hizi tukutane high point. Mimi nitoka Makongeni tukutane high point.
Mkutane wapi Steve?
Hivyo nimempigia tukutane high point.
Nimwambie mkutane wapi?
Mwambie high point anajua. High kwa stage.
I point.
Tukutane kwa stage tuongee, kama anaona ni ngumu hiyo story itare hivyo.
Sahi. Sahi.
Saa hii dakika 15 nitakuwa niko kwa stage nimeenda. Kutoka Makongeni hapo ninachukua dakika kama 30 hivi kwa gari.
50.
Sawa.
Inaitwa high point ama I point?
Hapo mbele ya kuja anajua.
I point mbele ya Juja. Masi unajua hapo? Nenda hapo sasa hivi 15 minutes.
Dakika 15.
Nenda ukutane na hapo muongee.
Muulize stage ya kwanza ama stage ya pili?
Stage ya kwanza ama ya pili Steve?
Hapo stage ya mwisho ile high point stage, hakuna stage ya pili, ni stage ya mwisho high point. Ya pili.
I point stage ya mwisho, I point stage ya mwisho.
Kwa Brayofa.
Amekwambia high point stage ya mwisho in 15 minutes mkutane hapo muongee.
Sawa.
Ni sawa? Si nyote mko na namba za simu?
Huwa tunaongea. Si ati tunaongea hata saa hii imefanya nikasirike.
Sawa, mtapigana simu basi mkutane. Kutaneni hapo jamani muongee tafadhali Steve. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Makosa hutokea lakini watu huongea wakasikizana Steve. Sawa my brother? Tuko mbele pamoja.
15 minutes. Go there.
Hai, hii leo ni ai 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 ai.
Ah. Hey. Huh. Huh.
Lakini hoping tumeimaliza jamani.
Jamani.
We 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 we.
Zaidi ya Uhuru na Ruto.
Hai.
Hey, mbaya hii.
We. Hai.
Huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi.
Pere pe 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 pe.
Wote yani moto, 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 moto yani.
Yaani hii nyumba ikoje hii jamani?
Ai, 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 ai.
Hoping lakini wataenda wakutane.
Kwa sababu yani ni yule mtoto tu ndiye anatia huruma hapa.
Pia mimi mtoto ndo ananiumiza tu roho jamani.
Peke yake. Ingekuwa ni huu ni nini zao hizi? Ah, ningewatukana vibaya.
Yaani hoping watakutana waongee, waelewane for the sake of this kid.
Ai.
This kid needs to be happy. Huyu mtoto anahitaji kuwekwa katika kuweka mandhari mazuri.
Tatizo lake ananidanganya.
Ai. Inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi.